Mitano amejifungua watoto watano kwa mpigo kwenye kisa cha kwanza kuwahi kuripotiwa katika hospitali ya rufaa ya kaunti hiyo. Margaret Wairimu na mumewe Simon Ndung'u wameshikwa na butwaa wakisema hawakutarajia kuwa wangepata watoto watano kwa mpigo na kuwafanya sasa kuwa wazazi wa watoto sita. Msimamizi wa hospitali ya rufaa ya Nakuru, Daktari Aisha Maina, anasema madaktari waliomhudumia mama huyo walijizatiti kuokoa maisha ya mama na wanawe wote, kwani alikuwa na matatizo kwenye ujauzito wake wa miezi 6. Kwa sasa mama huyo na wanawe wanaendelea kuhudumiwa katika hospitali hiyo ya rufaa ya Nakuru.
Tulikuwa tunatarajia watoto watatu cause scan ya kwanza ilisema watoto ni triplets. Venye tu muda ilienda, scan ya mwisho sasa ndo ilisema watoto walikuwa watano. Sasa hatukuwa tunatarajia watoto watano, lakini ni baraka Mungu ndo ametenda hayo matendo.
She progressed into labor and we immediately prepared her for emergency cesarean section because of the presentation of the pregnancy. We went ahead, took her to theater, and we successfully delivered five children, that is quintuplets. Four of them were female and one male. So far, because of the gestation period of 25 weeks, we know that the babies were of very low weight and were immature, especially the organs. Therefore, we have proceeded to have the babies in our specialized newborn unit.
Tunamtakia kila la heri mama huyo.